Mambo vipi, uko poa? Uko freshi kabisa? Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Shukrani sana kwa ambaye umesubscribe and big thanks kwa ambaye umeendelea kudropisha comment zako katika story mbalimbali. Katika baadhi ya mitandao kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimuhusisha Wema Isaac Abraham Sepetu pamoja na Hamisa Hassan Mobeto kwamba ni watu fulani ambao hawapikwi wakaiva, ni watu fulani ambao wana tofauti zao ambazo hazijulikani. Kwa mwanzoni watu walikuwa wanasema kwamba labda wana chuki, sijui wana nini, lakini baadaye tofauti zao zimekuja kuwekwa na baadhi ya watu na kusema kwamba ni kwa sababu wamedate na mtu mmoja, Diamond Platnumz. Wote tunafahamu asilimia kubwa kwamba mwanamke wa kwanza wa Diamond Platnumz ambaye alimfanya Diamond akajulikana hivyo. Unajua ni kweli Diamond amekuwa star sasa hivi, lakini huko nyuma alikotoka kuna mtu ambaye alimtoa tongotongo, watu wanatumia hilo neno kwamba alikuwa ni Wema Sepetu. Wema amemtambulisha Diamond Platnumz katika industry ya ustaa huo ambao amekuwa nao sasa hivi, kwa sababu Wema alikuwa anaenda na Diamond katika show mbalimbali. Wema kipindi hicho, Wema ni star kweli kweli, yani hata Diamond kukua na Wema, watu wengine wakawa wanasema ah, Wema una date na mwanaume fulani hivi wa ajabu kiasi hichi, huyu sio azi yako, amfanani naye. Lakini kwa sasa hivi hata Wema anaililia hiyo bahati ya kuwa pale kwa Diamond Platnumz. Sasa Hamisa pia Diamond ni mzazi mwenzake, umeona. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba wawili hawa hawapikwi wakaiva, lakini wengine wanasema kwamba ni changamoto tu za watu, ni maneno tu ya watu wanakuwa wanasema katika mitandao. Lakini hivi juzi juzi ameonekana Wema Sepetu amevaa t-shirt ambayo inaonekana Hamisa pia amewahi kuivaa kama hiyo, kitu ambacho wengine wakasema ameiga. Sasa hivi Hamisa ndiye amekuwa kama role model watu wengi kwa upande wa mavazi, akishavaa na wengine wanaiga, sababu hata Lulu kuna mshono Hamisa ameuvaa, imeonekana Lulu pia ameuiga. Kwa hiyo watu wakawazungumza mengi sana, lakini mwisho siku ikaja kujulikana kwamba ile t-shirt imetoka kwenye duka la Hamisa. Kwa hiyo kumbe Wema alienda kununua kwa Hamisa. Kwa hiyo wengine wakawa wanatukana, wanasema ulivyokuwa unamdharau Hamisa, leo hii umeenda kununua kitu katika brand yake, katika duka lake, umevaa brand yake, muda mwingine usimdharau usiyemjua, sijui nini na nini. So kila mtu amekuwa akizungumza maneno sana huko mtaani, kila mtu amekuwa akisema yake katika mitandao, lakini ukweli wa maisha yao wanajua wao kwamba ni wanatofautiana wana nini. Lakini Wema amekuja kukiri kwamba Hamisa si adui yake hata kidogo. Hamisa ni mdogo wake, anamheshimu, wanaheshimiana, wanapendana, wanasapotiana, ila huku katika mitandao watu wao ndo wanaona kwamba wawili hawa hawapikwi wakaiva. Umeona maisha yalivyo. Kwa hiyo inaweza kuwa hata Alikiba na Diamond pia wakiwa pembeni wanapatana, ila sisi huku wenye viherehere vyetu kwenye mitandao ndo tuko bize. Umeliona hili? Mazito haya. Na kumbuka mwaka jana palipatikana timu Hamisa na timu Wema. Hawa watu wawili walikuwa na tofauti kubwa sana, walikuwa wanatukanana, wanadhalilishana. Kama unakumbuka kipindi kile voice note za Hamisa zimevuja anaongea na mganga. Kama unakumbuka kipindi hicho, maneno yalikuwa mengi sana katika mitandao. Kila mtu alisema lake. Basi pale pale ndo timu Wema wakainuka wakaanza kumtukana Hamisa, wakawa na mchamba, sababu Wema bado familia ya Diamond wanampenda. Hamisa familia ya Diamond hawampendi. Esma akimposti Wema anamuita my forever we. Lakini sasa kwa sasa hivi si na siku nyingi sana sijaona posti ya Esma ikimposti Hamisa katika birthday party yake, katika chochote kile ambacho kimefanyika. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo yakawa yanaendelea hapo katikati, zile voice note hadi timu Wema akawa anamtukana Hamisa kwamba oh, huna nyota ya kupendwa kama sisi, mpaka umeenda kwa mganga, sijui wewe ni nini na nini. Yaani vitu fulani vingi vingi vikawa vinasemwa katika mitandao, akawa anamdhalilisha sana. Lakini Wema kuna kipindi pia akaa karibu na Diamond, akaenda kwenye ufunguzi, kwenye utambulisho wa Mbosso, akaenda kwenye ule ufunguzi wa nyumba ya Imani. Kuna kipindi fulani ambacho alikitambulisha Zamaradi Mketema pale Wasafi, alafu akaalika baadhi ya mastaa kipindi Zamaradi kwa Wasafi. Wema akaenda wakafuturu pamoja, na kumbuka ilikuwa ni Ramadhani ya mwaka jana, akapiga picha na Diamond. Mambo yakawa mengi sana, kelele zikawa huku na huku, huku na huku, maneno maneno kila kukicha. Hamisa akawa anaonekana hana nyota, Wema ana nyota. Kwa hiyo Wema amekuja kuclear hichi kitu na kuja kusema kwamba yeye na Hamisa wanaelewana sana, ni mtu na mdogo wake, wanasapotiana na wanaheshimiana. Wema ana audition yake ameifanya ya kutafuta baadhi ya watu ambao wana talent ya uigizaji, kwa hiyo wanaweza wakafanya vizuri pia katika tasnia, na ana series yake ambaye hivi karibuni atakuja kuizindua na watu ndio wataenda location. Kwa hiyo aliandaa kama audition fulani hivi watu waweze kwenda kushiriki, alafu watapatikana washindi wataenda kushiriki kule. Kwa hiyo kabla ya kuifanya ile audition alienda katika media tofauti. Miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa ni hilo la yeye kuvaa ile nguo ya Hamisa na kutokuelewana na Hamisa, kitendo ambacho kuna baadhi ya watu wakanasema kwamba yani unavaaje nguo ya mtu ambaye unamchukia, uko unamtukana, unasema mchawi, ameenda kwa waganga kutafuta dawa, Diamond amjengee nyumba, Diamond amuoe, Diamond ampende, familia ya Diamond impende, sijui unapendwa kuliko wakamwana wote waliopita, alafu leo hii umeenda kumuungisha biashara yake, inakuwaje? Kuna baadhi ya vitu ambavyo vingi alivizungumza Wema, lakini kuna kitu alisema kwamba mimi simchukie Hamisa hata kidogo, na akasema mi Hamisa watu wasidhani mi siongei na Hamisa, naongea naye sana. Hamisa ni mdogo wangu, si unaona tunaongea, we are good. Niliona t-shirt kavaa na aliweka kwenye status update yake ya WhatsApp, Nikamwambia naitaka hii t-shirt, akaniambia nikuletee white or black, nikamwambia niletee zote kwa sababu nyingine nitampa dada yangu. So akaniletea, nikavaa, nikapiga picha, nikamtumia, akaposti. Kwa ile picha ambayo Hamisa pia aliposti kule kwa sababu hata ukienda katika ile page ya Mobeto Stylish na page ya Hamisa Mobeto utaona ameposti picha ya Wema na akasema kwamba Wema Sepetu amevalishwa na Mobeto Stylish. Kwa hiyo kumbe Wema alipiga picha akamtumia. Wema aliiona ile t-shirt ya Hamisa katika status ya WhatsApp ya Hamisa. Mpaka unajua mtu kuona status yako it means kwamba ana namba yako ya simu. Na mpaka kama kweli watu hamuelewani, mna chuki hivi kweli mnaweza mkakaa na namba za simu pamoja? Ni kitendo kisichowezekana. Unajua? Yaani kweli eti mtu namba ya simu kabisa hivi afu hamuelewani? Ni kitendo kisichowezekana. Mimi na imani hivyo. Yaani eti mimi na wewe ziungi alafu ukae na namba yangu naangalia status zangu za nini. Kwa hiyo it means kwamba wawili hawa wako sawa, wanaelewana. Ila mashabiki, watu ambao wamekuwa wakiwafuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wao ndo wamekuwa wakikuza mambo na kusema kwamba hawaelewani, lakini wawili hawa wako sawa. Kwa mujibu wa Wema Sepetu, amesema yeye na Hamisa hawana tofauti hata kidogo. Akasema Hamisa ni mdogo wake, wanaweza wakapigiana simu, wakaongea, wakafanya chochote kile, biashara wakafanya. That's why Hamisa alivaa t-shirt, Wema akaipenda, akamwambia nataka hii t-shirt, na Hamisa akamuuliza nikuletee nyeupe au nyeusi? Wema akamwambia niletee zote, moja nitavaa mimi, moja nitampa dada yangu atavaa. Kwa Hamisa akampelekea zote, na kweli Wema akavaa ile nyeupe, na Wema alivaa sare kabisa na Hamisa hadi rangi, unajua Alafu amerudi kuvaa yale mawigi sijui manini. Kwa hiyo ameonekana vizuri sana. Ukiangalia picha ya Hamisa na ya Wema unaona namna ambavyo amependeza. Hata baadhi ya watu wakanasema kwamba Wema ameanza kumuiga Hamisa, kila mtu akanazungumza yake, lakini kumbe mwisho siku hajamuiga, ni biashara, amemuingisha. Na wengine walienda mbali zaidi wakasema kwamba Wema amekuwa modo wa Hamisa Mobeto. Yani Hamisa, unawajua wale modo, si ndio? Yani kwamba mimi nakuwa namtangazia mtu biashara yake, it means kwamba nalipwa. Kwa hiyo kwamba Hamisa anamlipa Wema. Wengine wakawa wanamdharau Wema, wanasema Wema sasa hivi brand yake inaenda inashuka, hatimaye amefikia hatua ya kwenda kulipwa na Hamisa, anavaa nguo za Hamisa, anamtangazia, afu Hamisa anamlipa hela, lakini kumbe ni tofauti. Kwa hiyo Wema amekuja kutujuza tusichokijua kuhusiana na Hamisa Mobeto, umeelewa? It means kwamba wawili hawa kumbe wana ukaribu kabisa, si ndio tulikuwa tufahamu. Na amesema kwamba alimwona Hamisa ameweka katika status yake, akamwambia naitaka hii t-shirt. Hamisa akamwambia dada, nikuletee nyeupe au nyeusi? Hatimaye akamletea zote, moja akampa dada yake, moja amevaa yeye. Kwa hiyo wale watu waliona pale wakasema kwamba Wema ni modo kama anamtangazia Hamisa biashara. Hapana, amenunua. Na ni jambo la kawaida sana. Siku hizi tukivaa nguo, mimi nikivaa nguo kutoka kwa 255 store kwa Siwema pale, nikivaa na posti na namtagi Siwema kwamba nimevishwa na fulani. Kwa hiyo ye kama mfanya biashara na nimependeza, lazima afu mtu ni star anachukua anasema bwana, t-shirt zipo dukani kwetu, si unaona na fulani pia amevaa. Kwa hiyo inakuwa ndio kitu fulani ambacho cha kawaida sana, unajua kwamba mimi nimevaa na fulani amevaa, kwa hiyo inawezekana. Na watu tunatamani kuvaa vitu ambavyo amevaa Wema, amevaa nini. Ndio mara nyingi wadada tunaiga mjini, na mimi nataka t-shirt kama ya Wema, nataka t-shirt kama ya Hamisa Mobeto. Kwa vile ambavyo Wema amepiga picha, amembrand Hamisa, amemtangazia biashara yake, ingawa Wema alitoa pesa. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wakizungumza yao katika mitandao, Wema amekuja kuwa crush na kuweka kitu sawa kwamba yeye na Hamisa hawana bifu hata kidogo. Ukizingatia utaikaje bifu, Diamond yuko na Tanasha, Wema na maisha yake, Hamisa na maisha yake. Hata kama mkiweka bifu wajinga mnakuwa nyie. Ukweli bwana. Anataka mkiweka bifu wajinga mnakuwa nyie, ambao mnapoteza muda wenu kuwekeana chuki na mwanaume asiyekuwa na muda na nyinyi hata kidogo. Mwanaume ambaye ana mahusiano yake na mtu mwingine tofauti, tena ambaye yuko mbali kabisa na nyinyi. Kwa hiyo unajikuta nyinyi ndo mnapoteza muda wenu kuliko nani? Kuliko yeye. Uone? Kwa hiyo mwisho siku amesema wao wako sawa na Hamisa ni mdogo wake, anamheshimu sana, wanaheshimiana, na alinunua, sio kwamba alienda kuvaa ili kumtangazia biashara. Heshima iwepo kwa Wema. Amemaliza hivyo. Haya bwana.